Yes, mambo vipi mwana SNS? Karibu tena, ni wakati mwingine tupo na brother Hakika Ruben. Mimi ni Given Kashimoto. Leo tunakwenda kupiga naye story. Inawezekana unamjua kupitia kazi yake ya uchekeshaji ama comedy, lakini hujamjua vizuri historia ya maisha yake, wapi alianzia, wapi amefika, lifestyle yake ikoje. Sasa leo kupitia SNS tutakwenda kumjua zaidi. Nipo naye hapa, mimi mwenyewe nimefurahi sana kukutana naye. Bro, habari ya uzima?
Safi, asante, nashukuru.
Karibu sana Simulizi na Sauti. Tumefurahi kukuona.
Nashukuru pia, nimefurahi pia kuwa hapa.
Okay, Hakika Ruben. Hakika ni jina lako kabisa ama ni jina la kazi?
Jina kabisa official la kwenye ID, kwenye vitambulisho.
Hakika Ruben.
Ya Hakika Reuben. Kwa I just pronounce it kama Ruben, lakini ni Reuben ile ile.
Okay, ni Reuben.
Ya, kwa nafikiri wengi wangependa kuniita Ruben zaidi.
Okay. Of course ndo Kiswahili tunaona inatamkika vizuri zaidi.
Yeah, yeah, sure.
Ya, ni mwenyeji wa wapi?
Hey, mimi ni mwenyeji wa mbinguni. Mbinguni ndiko nyumbani kwetu.
Okay, kutoka mbinguni ulifikia wapi hapa Tanzania?
Nilifikia Iringa, nikakaa kidogo hapo, nikaja Dar es Salaam, nikakaa kidogo, nikaenda Kenya, nimekaa kidogo.
Okay.
Yeah. Kwa Mbeya nimekaa kidogo. Kwa mpaka saizi bado sijapata sehemu ambayo naweza kusema hapa ni nyumbani.
Okay, lakini sehemu ambayo umeishi sana ni sehemu gani?
Ambayo nimeishi sana Iringa na Kenya.
Iringa na Kenya.
Yeah, sure.
Okay, unaweza ukatupa historia yako ya swala zima la elimu?
Elimu yangu mi elimu ni elimu ya kawaida kabisa.
Okay.
Ni elimu tu ya mwisho form 4.
Okay, shule ya msingi ulisoma wapi?
Yeah, sure. Shule ya msingi nimesoma Iringa kidogo, baadaye nikaenda kusoma nani level nyingine Kenya, baadaye nikarudi huku Tanzania tena.
Okay.
Ya, kwa sekondari ndo nimekuja kusoma huku Tanzania.
Umesoma Tanzania.
Yeah, sure.
Shule gani ambayo umesoma umemalizia form 4?
Iko huko Iringa, inaitwa Boma la Ng'ombe Sekondari.
Iringa. Okay.
Yeah, sure.
Uchekeshaji, sisi ndio tunakufahamu kupitia kazi hiyo. Kazi zako hizo ndizo ambazo zimekutambulisha hususan kwangu. Nimekuwa shabiki mkubwa sana wa kazi unayoifanya. Comedy ulianza lini?
Kwanza sijawahi kufikiria kuwa mwana vichekesho, mwandaaji wa vibonzo vya kuchekesha.
Okay. Ehe.
Ehe, kwa sio kwamba nilianza, ni ghafla tu nina lifestyle ya kupublish, yani ukiwa umerekodi kivideo chako kizuri au pictures unaziweka kwenye nini?
Yeah.
Page yako pale, nikijua hata siku nikija kupoteza simu nikijisearch tu nitaikuta pale.
Okay.
Kwa wakati nimepublish video zangu pale za lifestyle tu, I think watu walizipenda zaidi, wakapenda the way ninavyoishi, ninavyozungumza.
Okay. Yeah. Okay. Yeah.
Basi watu wa karibu wakanishauri kwa nini usiwe comedian? Na mimi nikaona madamu kuna hela huko si mbaya, ni 2019.
Na ni mwaka gani? 2000, juzi juzi tu hapa.
Yeah, ni 2019.
Okay. Okay. So kuanzia pale kupitia watu kupenda kazi zako ndio wakuambia isee unaweza ukawa comedian.
Yeah, na mimi nikasema haina shida, madamu sikuwa na shughuli nyingine za kufanya.
Yeah.
Nikasema acha tu nipoe hapo.
So before kuanza kufanya comedy 2019 ni juzi tu, ni takriban miaka kama 5 nyuma. Before hapo ulikuwa unafanya shughuli gani nyingine ambayo kidogo ilikuwa inakuingizia kipato?
Shughuli za kawaida tu za hapa na pale. I am a businessman.
Okay.
Yeah, I'm doing biashara.
So ulikuwa unajishughulisha na biashara ipi sasa kipindi hicho kama
Biashara mi ninazo nyingi.
Okay.
Sina biashara moja. Biashara zipo nyingi, hata kwa mfano ukawa na nyumba, si ndio?
Yes.
Then ukawa tu una collect kodi.
Yeah.
Si nayo ni biashara.
Of course ni biashara.
Una rent houses, yeah, sure.
Yeah, man. Yeah.
Kwa hiyo biashara zangu nyingi ninazozifanya sio biashara za kukaa hapo ofisini.
Okay.
I can stay away, lakini bado biashara zangu zikafanya nini? Zikaenda. Unaweza ukafungua benki, wakawepo pale mkurugenzi, akawepo nani?
Yeah.
Akawepo marketing manager, watu wengine manager nini, we pale tu unaenda tu kuangalia.
Marketing manager corporate, yes.
Kwa hiyo mambo yamebadilika kidogo. Unaweza ukawa na nyumba tatu, nne, ngapi, kwa hiyo unaenda tu collect kodi.
Okay. Yeah. Okay.
Unafikiri kama una nyumba yenye vyumba 10 na kodi ni 200,000 kwa mwezi, una collect shilingi ngapi? Si milioni 2 kwa mwezi unalipwa.
Ni milioni 2, hela nyingi kabisa.
It's too expensive, yeah.
Yeah.
Ni akili tu.
Okay. So kabla ya kuingia kwenye comedy ulianza na biashara, ulikuwa na biashara zako ambazo unazifanya. Kwenye comedy ambayo unaifanya ni comedy moja ambayo huwa hauact, yani the way unavyoongea. Mimi kwa mara ya kwanza na before sijakutana na wewe, nilijua ongea yako ni kwamba vile una act, lakini leo nimekutana na wewe nakuta ni vile vile unavyoongea. So why ulichagua Kuwa wa namna hiyo?
Kuwa na accent fulani ya kuzungumza hauchagui. Ni sawa na kusema kwa nini ulichagua kuwa mwanaume au kwa nini ulichagua kuwa Mtanzania.
Okay. Yes.
Sasa si unazaliwa tu unaona umeangukia hapo Tanzania au umeangukia familia ya kimaskini, hauchagui.
Yeah.
Kwa accent ya watu ambao nimekulia sana hapo ni watu wanaozungumza taratibu, wastaarabu, wa kimya.
Okay. Okay. Okay.
Kwa na mimi nikafikia hapo nikawa nazungumza kama hao.
Okay. Muda mwingi sana ambao huwa unapost video zako, mara nyingi sana unakopo Iringa, si ndio? Unakopo Iringa.
Hapana, nipo Dar es Salaam hapa.
Dar es Salaam. Sababu kuna zingine watu wanaonaga mazingira ya porini kidogo.
Hamna, si unaweza ukarekodi kazi huko then ukarudi Dar es Salaam ukazipostia ukiwa huko.
Na au ukaja
Labda ungesema zinafanyikia zikiwa zinafanyikia kila video unavyoiona pale imefanyikia eneo hilo hilo, hatutumii blue screen zote.
zinafanyikia I mean, yeah.
Kama umeona eneo la Iringa, tulikuwa Iringa ndio.
Okay.
Ukiona eneo la Dar, tulikuwa Dar.
Okay.
Ya kwa, lakini wakati wa kuposti unakuwa tofauti.
Okay. So how much biashara, I mean biashara ya comedy imekulipa? Kwa sababu umesema ulikuwa na biashara zingine na zipo kwa sababu nyingi unazifanya, tutaliongelea hilo. Lakini kwenye comedy imekulipa kiasi gani mpaka umeamua kuendelea kuwekeza kwenye comedy?
Kiukweli comedy haijanilipa kwa sababu mi siidai. Siidai chochote. Mi nafanya, kila mtu ako na nini, ako na anakuwa, kila mtu anakuwa na future, kitu anataka.
Yeah. Yes.
Unafanya kitu fulani kwa sababu fulani. Mi nafanya content hizi za comedy because I like it.
Okay.
Lakini sio kwamba eti nafanya ndo na hustle ili nitoke kimaisha. Mi nishatoka, sipo ndani.
Yes.
Yeah, kwa hiyo sio kwamba nafanya eti ili nilipe.
Okay.
Haijanilipa kitu chochote kwa sababu vitu tunavyoweza kuvipata out of comedy ni vikubwa zaidi hadi hiyo comedy yenyewe na ile ya kupitia kazi nyingine.
Yes. Okay, lakini kuna namna inakulipa hata kama ni kidogo sana.
Malipo ni kidogo, yani kawaida sana. Labda malipo sio ya maana ya kwamba ya pesa.
Kawaida sana.
Malipo labda kama ndo hivyo kwamba labda utakuwa mtu famous, ukipita sehemu, ukiposti kitu unatukanwa, ukipita sehemu watu wanakushobokea, shobo nyingi, wanaomba picha bila sababu za msingi.
Okay. Yeah.
Hizo ndo faida.
Okay.
Lakini kusema faida kwamba eti oh, sijui nimejenga kwa sababu ya comedy hamna.
Okay.
Au sijui nimenunua gari kwa sababu ya comedy hamna, kwa sababu mashabiki hawachelewi.
Okay.
Kesho na kesho kutwa sema si ndo tumekusupport mpaka umenunua gari.
Of course.
Hapana guys, na wahudumia tu nyinyi.
Yes.
Kwa hata saizi ikitokea mashabiki wakasema oh, tumekuchoka, hatukuhitaji, au chekeshi, acha, mimi naacha tu.
Yes. Yeah.
Kwa sababu mimi nafanya kwa ajili yao.
Okay. Okay. Tukikaa hapo kwenye issue ya kuwa famous na kujulikana na watu wengi sana. Juzi nilisikia siku kadhaa nyuma uliongelea kwamba wewe unajibu comment za mashabiki. Okay, ukiposti kitu unajibu, lakini akikutukana mtu una mblock.
Yeah.
Vipi, huoni kama haipunguzi namna yote watu kufuatilia?
Sasa wananifuatilia twende wapi?
Kwa sababu watu mwingine anaweza akakiwasilisha kitu chake kwa namna ya matusi, lakini ndo namna huenda anatoa ushauri ama vipi?
Kila peji ina utaratibu wake. Ukienda Romani unafanya, ukienda Uislamu unainama, ukienda kwa walokole haleluya unachangamka.
Yes.
Sasa pale kwenye peji yangu utaratibu, matusi na kunikejeli haviruhusiwi.
Yes. Okay.
Kwa utaratibu wangu ni huo.
Okay.
Alafu siwezi nikaposti kitu alafu watu comments 500 zote wananisifia, wewe peke yako ndo unakuja na negative energy.
Yeah. Yeah.
Ina maana hao wenzio wote ni vichaa. No.
Ah, okay, sawa. Tukija kwa upande mwingine kuna issue hii ya comedy. Unajua mimi nimekuona kwenye majukwaa ya stand up comedy I think ni mara moja.
Yes.
Na yenyewe ilikuwa ni kama surprise ambayo aliifanya Koi Mzungu kwenye moja ya editions za Cheka Tu. But sijai kuona kwenye stand up comedy, kwenye majukwaa ya stand up comedy. Ni kwa nini huwa haufanyi stand up comedy?
Sio kila unachokiweza lazima ukifanye. Tunavyoweza kuvifanya ni vingi.
Okay.
Yaani ukiwa tu mwanadamu una uwezo wa access ya kufanya vitu vingi, lakini sio lazima vyote.
Yeah. Uvifanye.
We kukuua naweza. Nikipewa kisu hapa na bastola naweza, lakini sio lazima ni ya kuwa kahaba inawezekana kabisa.
Yes. Kuniua. Okay.
Unaweza ukaamka tu jioni ukawa kahaba, lakini sio lazima ufanye.
Yes.
Kwa hiyo sio kwamba eti kwa sababu una uwezo wa kuchekesha stand up comedy basi uache career yako uliotoka nayo uhamie tena stand up comedy.
Yes.
Unakuwa kama una hang hang uko huku uko huku, eleweka uko wapi.
Okay.
Mimi sifanyi stand up comedy. Alafu pia Sifanye tu vitu kwa kujifurahisha, lazima nijue napata nini sasa.
Okay. Okay.
Sawa, nitaenda pale nitaperform hizo stand up comedy, nalipwa how much?
Okay. Kwa hiyo unatazama zaidi malipo.
Yeah, tunaangalia zaidi tunapata nini.
So unaona stand up comedy haitakulipa.
Sijasema haitanilipa, lakini sijaona kama nitapata kakitu huko.
Ah, okay.
Yeah, sijaona kama wanapata hivyo vitu hivyo sana, lakini
Okay. Pia kwenye kuna mazungumzo fulani ulikuwa unayafanya na media moja, ulizungumzia juu ya biashara ya nyumba. Kwamba una nyumba ambazo unazo, mikoa kadhaa ambazo umezipangisha. Hizo nyumba ni comedy ilifanya mpaka uje uzipate kwa mazingira fulani, au ni biashara ambazo ulikuwa unazifanya kabla ya kuanza comedy?
kwa nini unakuwa msahaulifu?
Ah, no, sio msaulifu.
Nimekwambia hivi kabla sijaanza comedy tayari nilikuwa na business kama hizo.
Yeah. Ah, okay.
Alafu si hakuna nyumba imejengwa kwa kutumia hela za nini?
Za comedy.
Za comedy.
Ah, okay.
Unaona vitu vyote hivyo. Alafu sio kwamba eti nimezijenga kwa mara moja basi ndo ukapata majumba hayo yote, hamna.
Taratibu.
Unajenga tu taratibu moja, ukimaliza wewe ulishawahi kujenga?
Okay. Okay. Ah, bado sijajenga.
Au ukijenga utafurahi sana. Ukijenga ya kwanza una enjoy. Yaani kuna ile muda tu ukipita hivyo sasa, hivi nyumba ya kwangu yani.
Okay. Baba mwenye nyumba.
Au ukinunua kiwanja unapita sasa, hivi huu udongo wa kwangu kabisa. Basi unashawishika, kesho unapata nyingine, unapata nyingine.
Yes.
Yeah, sema sio lazima uwaonyeshe.
Okay. Watu. Sawa sawa.
Yes.
Okay, unaweza ukatuweka wazi nje na comedy, nje na biashara ya kuwa na nyumba ambazo huenda zinakuingizia kipato. Biashara gani nyingine ambayo unaifanya? Maana umesema unajishughulisha na biashara nyingi sana.
Ya biashara nyingi nafanya.
Okay.
Kuna hizo biashara za nani, kuna nini shule, kuna biashara nyingine mi nafanyisha kazi ya kujengesha nyumba.
Sure, yes, nilisikia. Ah, okay.
Kuna watu yani ana hela lakini anaona usumbufu kwenye kufanya nini, yani kuanza kufuatilia mafundi sijui nini, kimeenda kikarudi.
Okay, yeah. Yes.
Basi mi nina watu wangu hapo, we unaniambia tu ramani yangu hii na hii, nataka kujenga nyumba, basi tunamalizana hapo, wewe utakabidhiwa tu nyumba yako.
Okay. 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 Okay.
Yeah.
So kuna watu pia umewaajiri.
Sio nimewaajiri, kunakuwa na vifaa tayari unavyo, mafundi unao, wao wanalipwa, wao si wanalipwa kwa mwezi, wao wanapokea mshahara kama mshahara, wakienda hapo wanafanya kazi kama ofisini.
Sasa si ndo wao umewaajiri au? Yeah, okay. Okay. Ni kama vijana wangapi ama watu wangapi ambao wanafanya kazi chini yako ama kupitia hiyo taasisi yako?
Kwenye kazi zote hizo, kwenye shughuli zote, yaani shughuli zote ni wengi, ni wengi sana, ni wengi sana.
Yes. Shughuli zote ambazo unafanya. Ni wengi sana. Okay.
Huwezi kuwa na shule, ukiwa na shule huwezi kuwa na wafanyakazi chini ya 50. Shule tu peke yake ya primary mpaka yani nini
Hivi shule ni ya msingi, sekondari mbona? Primary na secondary au
primary, tunaanza na ile watoto wadogo mpaka primary yeah.
kindergarten? Ah, okay. Iko sehemu gani?
Hapo tu huwezi, lazima unapata wafanyakazi 50, si ndio?
Of course ni lazima uwe na wafanyakazi wengi.
Kuna wengine wanaofanya kazi kwenye nyumba, mtu labda akiwa mpangaji pale hanini, sio lazima anipigie mimi.
Okay. Yeah. Yeah, kuna watu wanawasimamia.
Hata shuleni kwenyewe sio lazima unipigie mimi, unanipigia tuongee nini? Kwa hiyo unawasiliana na wafanyakazi wahudumu wa hapo shuleni.
Okay.
Mi kazi yangu ni kuangalia tu pale what I get, nini nitoe.
Okay. Shule yako inaitwaje?
Naitwa TY English Medium School, iko Iringa mjini,
Iko sehemu gani? Ah, iko Iringa, sio Dar es Salaam.
iko sio Dar es Salaam.
So una mpango wa kuongeza shule zingine? Kwamba mikoa mingine au ni pale pale tu?
Hamna, hamna, sijawahi kufikiria hata nini kuwa na shule.
Okay.
Kwa hiyo ilitokea tu hicho kiwanja nilichonunua muda mrefu nilivyokinunua,
Yeah.
wakasema pale panatakiwa pasijengwe nyumba. Nilikuwa napenda nijenge nyumba kwa sababu ilikuwa eneo kubwa.
Okay. Okay.
Kwa akasema si pa kujenga nyumba, ni pa huduma za kijamii.
Okay.
Kwa hiyo ujenge shule au hospitali au kanisa au soko.
Ehe.
Nikafikiria kanisa, oh iso poa.
Kanisa kwani
Mi napenda kondoo kuliko alika. Ningekuwa nakula kondoo.
Okay, tukirudi kwenye upande wa maisha yako. Umeoa?
Mi ni mtu mzima. Wewe ukiniangalia hivi naonekana kama mtoto mdogo.
Ah, no, unaweza ukawa mtu mzima, mbona wapo mastaa wengi ambao ni watu wazima lakini bado hawajaoa.
Mi mtu mzima. Sasa we unaongea na mimi, acha kunichanganya na masta wengine.
Okay, una watoto wangapi?
Wewe watoto watatu, wewe unawahoji wa masta wengine au unanihoji mimi?
Watatu.
Okay, una watoto watatu.
Yeah.
Mtoto wako wa kwanza ana umri gani?
Huyo ni mkubwa, sio wa kwenye ndoa.
Ah, wewe ni mkubwa. Okay. Ila wengine wawili ndo wa.
Wa kwenye ndoa.
Okay. Tuingie kwenye industry ya comedy. Mimi nimekuita hapa kwa sababu huenda ya comedy kama nilivyokuambia kwamba umekuwa famous tunakufahamu ni kwa sababu ya comedy. Unadhani ni kitu gani ambacho kinawafelisha makomedian wengi wa Tanzania kufanikiwa ama kufika level fulani za kimaisha? Kwa sababu ukiangalia maisha ya wengi, na tumepiga story na watu wengi pia hapa na nje hapa, unachokielezea wewe namna ulivyowekeza ni tofauti na wengine. Unadhani ni kitu gani ambacho kinawafelisha makomedian wengi sana kutoboa kimaisha?
Faking is expensive. Watu wengi sana wanajitahidi kuwaonyesha watu kuwa wamefanikiwa. Kumbe wewe unatakiwa ufanikiwe tu, watu wako busy, watu wako busy na maisha yao.
Okay.
Kwa hiyo watu wengi wanajitahidi kuwajulisha watu kuwa nimefanikiwa.
Okay. Okay.
Nimefanikiwa jamani, nimefanikiwa. Hata hujaulizwa unaenda tu unapost nimefanikiwa.
Tujauliza.
Watu wengi, kwa hiyo ile pale inakuwa inakusumbua, inabidi uhangaike, uwajulishe.
Okay.
Hata huko kuhangaika kuwaonesha kuwa umefanikiwa, inabidi uhangaike uwajulishe vitu ambavyo ni vikubwa. Kwa sasa hiyo inakuwa inakukost.
Okay.
Faking is ni kitu kinachowasumbua watu wengi sana.
Okay.
Mi sihangaiki kufeki. Ndio maana hata vitu vyangu vingi labda ukiniuliza kama hivi, lakini huwezi ona.
Okay. Of course, hatujawahi sikia umesema una kitu fulani, kitu fulani, hujawahi kabisa.
Huwezi ona mtoto wangu nimemposti, huwezi ona mamangu nimemposti. Wewe endelea kukaa huko, unajua mi yatima ila nina wazazi wote wawili.
Yes.
Hata siku ya Mother's Day mi sijai posti mamangu.
Yes.
Lakini yeye anajua nafanya nini, nampenda.
Unampenda, okay.
Lakini hujaiona nimeposti mtoto wangu, hujai, hata rafiki yangu wewe unamjua.
Yeah. Simfahamu hata mmoja. Labda ambaye umekuja naye.
Huyo ndo my close friend, nishai kumposti.
Yes.
Labda tukiwa tunafanya kazi, si ndio?
Yeah, of course unajua ni mtu ambaye unafanya naye.
Nazo tunaposti kazi, lakini sijai kumposti oh my close friend hivi na hivi.
Yeah.
Wala. Ukitaka ufanikiwe kwenye maisha, wacha watu wafikirie kuwa wewe ni maskini.
Okay. Yeah. Okay.
Wacha watu wafikirie kuwa kitu fulani huna.
Yeah.
But enjoy your life. Usihangaike kuwajulisha watu kuwa mimi nimefanikiwa, mimi ni famous. Usijitambulishe sana.
Okay.
Usijitambulishe. Mimi ni Mkristo na fahamu nguvu ya Mungu kukutambulisha.
Yeah. Okay.
Unaona?
Yes.
Mungu akikutambulisha yeye ina nguvu sana. Usikae unajitambulisha tambulisha, unajitambulisha.
Okay.
Kuna jamaa mmoja aliuzwaga utumwani huko na ndugu zake, walimfanyia figisu figisu, wakamuuza utumwani.
Yes. Mm. Yes.
Kule nako mke wa mfalme akamtamani kingono, akamsingizia, akafungwa gerezani.
Yes.
Alipofungwa gerezani, kule kule Mungu alihangaika, akamtambulisha, jamani huyu ni mtu mzito. Mwisho akawa mkuu sijui wa nini wa mtu mkubwa kabisa. Kwa hiyo kuna muda unaweza ukahangaika kujitambulisha, kujitambulisha.
Yeah, akawa waziri mkuu. Mm.
Mungu ana muda wake wa kutambulisha watu.
Okay.
Kuna muda tu utafika, Mungu atasema Watanzania kuna huyu mtu.
Yes. Yeah. Yeah.
Unaona wewe unaweza ukahangaika na kupata jina.
Yes, of course.
Unahangaika, unafanya content, lakini kuna si wenzio hata hatujateseka.
Yes, yes, yes. Kweli kabisa.
Tuliamka tu asubuhi tukaona tunapigiwa simu, yani huku umepostiwa.
Ah.
Nimepostiwa. Enzi hizo nilikuwa naambiwa umepostiwa na Juma Lokole.
Mm.
Mimi hata simfahamu.
Ata
Umepostiwa na Maimartha. Nasema wewe Maimartha ndo nani? Mimi nilikuwa siwafahamu hao watu.
yes, mfahamu yeyote. Okay.
Yeah, kwa sababu mimi ni nani, ni old fashion, ni kienyeji.
Na okay.
Yaani wale wakaka wa kijijini.
Yes.
Yeah, sio hao wakaka wa mjini mjini.
Of course content zako nyingi ambazo wewe unafanya haswa zile ambazo unakuwa unajirekodi mwenyewe.
Zinaonyesha mi kienyeji, au sio?
Yaani sio kienyeji.
Nyosha tu maelezo.
Ukiachana kwenye
Unajua nikwambie kitu, hakuna kitu kizuri kama kujitambua. Unaona? Mi najitambua, mi ni kienyeji, sina sura. Old fashion, najijua hivi.
Lakini kuna kipindi ulisema, kuna kipindi ulisema kwamba wewe ni handsome.
Nilisema kwenye content,
No, not kwenye content, ilikuwa ni interview pia ulikuwa unafanya na Diva.
let evidence.
Yes.
Sasa siku ile nilikuwa kwenye lights nyingi, alafu siku ile nilivaa vizuri kwa ajili ya interview, lakini uhalisia wenyewe mi ni mtu wa kawaida tu, sina sura nzuri hivyo.
Yes. Lakini ulikuwa unajikubali kabla ya hapa.
Yaani najitambua lakini najikubali vile nilivyo.
Okay.
Kwa nikienda sehemu kuna vijana wa mjini wavalia jeans, wavalia singlet, sijui nini, wanyawajimu, natambua nafasi yangu.
Yeah.
Nipo pale kama sambo ya watu wenye kitambi, nipo pale kama sambo ya watu wenye komwe.
Okay.
Kwa najua kuwa huwa yem.
Okay. Na kwa nini content zako nyingi ambazo huwa unazifanya, hizo ambazo unakuwa unazirekodi, mara nyingi sana zinakuwa ni kuna namna ya kuonyesha jeuri kwenye mapenzi?
Hiyo hapa sasa ni casting, alafu ni sehemu ambayo unaona na fit zaidi. Lakini kote tuna twist pia.
Okay.
Tuna twist, kuna muda pia naweza fanya za mtu anayeonewa hana jeuri.
Okay. So content gani ya aina gani ambayo wewe unakuwa ukiifanya actually unafurahi mwenyewe? Yaani actually unakuwa comfortable zaidi kuliko zingine.
Content ambayo naweza nikasema nafurahi kuifanya nikiwa na watu wengine inategemeana mtu anaye nichezesha, lakini content ambayo mi nazungumza zaidi nafikiri nakuwa comfortable kwa sababu I talk a lot.
Okay. Okay.
Mi muongeaji. Mi ni muongeaji. Lakini pia content ya nikionewa ni nzuri nikiwa niko bored, kwa sababu sinamwachia mtu anaongea yeye.
Okay. Okay.
Kwa hiyo unakuwa sasa,
Okay. Okay. Apart from comedy, wewe ni actor pia, si ndio?
Yeah, sure.
Movie ngapi ambazo umecheza mpaka saizi?
Movie bado sio sana, lakini kuna baadhi ya demo za series.
Okay. Yeah, nimeziona kwenye page zako.
Yeah, sio za series za kwangu.
Okay.
Zile tu achana na hizo nani za kawaida ndogo ndogo, lakini kuna demo za series kubwa za TV tayari zimeshafanya kama 3.
Okay. Okay. Umeandaa mwenyewe?
Za watu, za madirector wakubwa.
Yeah, okay, umeshirikishwa tu. Okay.
Yeah, sio za.
Okay. Hakika Ruben ni mtu wa aina gani? Yaani kwamba mtu akikuona apart from maisha ya comedy tunavyokujua ama mtu hivyo ulivyo. Yaani wewe ni mtu wa aina gani?
Mi nabadilika sana. Niwe mkweli, sina sehemu moja nimestick hapo.
Ehe.
Unapokuja ndo ninavyokupokea.
Okay.
Kwa hiyo sio kwamba eti mimi ni mpole sana. Ukija kishari mimi mwenyewe ni mgomvi, ila niwe mkweli ngumi sipendelei sana kupigana ngumi.
Unajua lakini.
Najua ila sipendi sana kutumia mambo ya ngumi. Napenda sana kuongea.
Okay. Kuongea.
Naongea sana. Kwa hiyo kama ukija sijui unajifanya unaniongelesha, sijui unanisema vibaya.
Yeah.
Mimi mwenyewe niko vizuri yani kwenye kuzungumza.
Okay. Yes.
Ila sio ngumi. Yaani ngumi sipendeleagi kabisa kupigana pigana.
Okay.
Lakini pia mimi ni mtu ambaye napenda suluhu sana.
Okay.
Kupatana na mtu.
Sawa sawa.
Mimi mtu tuna shabiki tunagombana kwenye comment section. Nikiona hatuelewani namfuata DM. Sasa sikia, nipe namba yako. Naona kwenye comment hatuelewani.
Hatuelewani vizuri.
Nikupigie sasa nikueleweshe vizuri. Anakupa, unaunga kifurushi dakika 40 nzima.
Okay.
Nampigia sasa. Uko penye utulivu, niko kazi. Basi jioni ukifika nyumbani nipigie.
Okay. So ukiachana na hivi kujibu comment nini, hizo ni changamoto ambazo unakutana nazo uende kwenye page zako. Kuna kipindi fulani skendo nyingi sana zilikuwa zinavuma kuhusu wewe, nyingi sana. Vipi ulikuwa unazichukuliaje? Nadhani unazijua nyingi sana.
Nasijua.
Yes, ulikuwa unachukuliaje ile hali kwamba watu wanaongea hivi, wanaongea hivi?
Yeah, watu wanaongea. Unajua watu wanaongea sana muda fulani kwa sababu nini? Wanakuwa hawakujui.
Yeah.
So they just guess.
Okay.
Kwa hiyo kuna muda hauwezi kuzuia watu kuzungumza.
Yes.
Na watu wakizungumza ufanyeje?
Of course.
Ujiue.
Huwezi.
Ndio wamesema wewe ni malaya, so. Alafu kuna muda watu wanazungumza.
Yeah.
Mwimbaji mmoja akasema hivi, ukivaa viatu vyangu huwezi kutembea. We niite malaya, niite changudoa, niite vyovyote vile.
Yes.
Lakini ukivaa viatu vyangu huwezi kuvitembelea. Unajua bwana, watu wengi wanakuaga hapo kwa comment section, wanatusi, wanaandika hivi na hivi.
Yes. Of course.
Nitakupa mfano.
Yes.
Kuna mtu aliwahi kuongea kitu hapo hapo kwenye comment section.
Yeah.
Nimeposti clip naimba wimbo wa gospel. You know ile zile nyimbo naimba za gospel. Tena hata nivaa tu kawaida.
Yes.
Aka comment pale akaeleza hayo mambo yake pale. Alafu mimi nilikuwa nimemfollow. Ni mtu anafanyisha watu mazoezi. Kwa hiyo nilikuwa nimemfollow kipindi hicho, nilikuwa nafanya mazoezi kidogo.
Okay. Yeah. Yeah.
Yeye hata hakuwa anajua kama nimemfollow sijui. Mimi nilikuwa naangalia tu anza sijui fanya push up ngapi hivi, nafanya zangu asubuhi basi.
Alikuwa juu ya.
Sasa nikamDM.
Yes.
Nikamwambieje, nimepost content ya kawaida. Lakini umeenda pale umenitusi. Halafu nimekufollow kabisa.
Alafu nimekufollow.
Kosa langu ni nini?
Yes.
Unajua alichojibu?
Ehe, alisemaje?
Yaani kwanza siamini kama umenijibu. Yaani kwanza naenda kuscreen, yaani naenda kuprint kabisa.
Yes.
Nisamee, unajua nilikuwa naongea hivyo, nikajua labda tunachangamsha tu.
Yes. Yeah.
Yeye ana comment akijua anachangamsha, lakini muhusika analipokea.
Umelipokea vibaya, ni kwa maumivu sana.
Kwanza hata sikuwa najua kama mmenifollow, nisamee zikawa nyingi. Unaona bwana, kwa uwezi kuishi wapi?
Mkaishia wapi?
Nikasema haya sawa, uwe na amani basi.
Okay, kweli unapenda suluhu.
Kwa nikasema uwe na amani basi. Kwa kuongea watu wataongea.
Yeah.
It's okay sasa sawa sasa unasema mimi ni malaya. So sawa umesema unajiuza sijui nini changu doa.
Nafanya nini? Yes.
Ni kweli. So fanyeje, nijiue?
Umetisha sana Ruben. Okay. Apart from maisha ya comedy na vitu vyote ambavyo unafanya, kitu gani ambacho wewe unakipendelea zaidi?
Mimi napendelea kukaa sehemu zenye utulivu.
Ndio sasa, yani ndio kitu unachokipenda.
Yaani sipendi kelele kabisa.
Ila unaongea sana.
Naongea sana lakini sipendi kelele. Yaani sipendi watu waongeaji. Mimi napenda mtu
Sasa kwa nini? Kwa unapenda umuone mtu kwamba akija?
yaani mtu muongeaji automatic, mtu muongeaji lazima apate mtu msikilizaji.
Yes.
Mi watu wengi sana tumeachana, tumegombana kwa sababu nao waongeaji.
Yes.
Kwa hiyo mimi muda ninaotaka kuongea na yeye anaongea.
Okay.
Kwa hiyo lazima nipate mtu msikilizaji.
Okay, kwa unapenda kukaa sehemu tulivu.
Napenda sana kukaa nyumbani sehemu tulivu. Mimi sio mtu wa klabu.
Okay.
Sijakulia hayo maisha kabisa.
Na unatumia kilevi chochote?
Situmii chochote.
So starehe yako haya, okay, unapenda kukaa kutulia ama sehemu tulivu. Starehe yako?
Starehe yangu kubwa ni kutulia nyumbani na kuhave sex na mpenzi wangu basi.
Ndio starehe yako. Okay.
Yeah.
That is wana SNS. Nadhani mmempata bro hapa. Hakika Ruben, mimi nimefurahi sana. Yaani kupiga story na wewe nimefurahi sana. Kukuona the first time tunaonana.
Yeah, sure.
Yes, nimefurahi. Tukiingia tena kwenye issue ya kazi. Mimi naamini 2019 wakati unasema ndo unaanza issue za comedy, pamoja na kwamba hautegemei huko, lakini ndo ulianza hivyo, si ndio? 2019. Kipindi hicho pia tulikuwa na comedians wengi sana. Wengi sana. Ni nani ambaye wewe alikuinspire, pamoja na kwamba ulifanya wewe kama wewe na watu wakakwambia unaweza, lakini kupitia mtu fulani ambaye ulikuwa unamkubali alikuinspire wewe kuendelea kufanya comedy?
Wa hapa Bongo hakuna mtu ameniinspire hapa Bongo.
Yes. Okay, wa nchi za nje?
Mi labda nje ya nchi.
Nani?
Nje ya nchi yani huniambii kitu kuhusu Kansiime.
Kansiime. Wow.
Kansiime, Mamito. Hapa Bongo sijaona kama wanachekesha hivyo.
Kwa hiyo hapa Bongo hamna anayekuvutia?
Wana watu wao wanaowavutia, mimi bado. Mi niwe mkweli.
Yes.
Mi napenda wewe uwe ulikuwa serious, lakini mimi nikipokee kama nini?
Yes.
How? Yani nichekeshe.
Okay.
Unaona? Ndio maana hata ukiangalia content zangu mimi nakuwa nimeliwasilisha jambo kwa maana ya userious.
Yes. Yes, sahihi kabisa.
Lakini wapokeaji wanaona ni kitu cha nini?
Cha kuchekesha.
Sasa mimi ndo nataka hivyo. Sasa wabongo wengi wanasema sasa tunataka kukuchekesha.
Okay.
Lipa 30,000, njoo sehemu fulani nikuchekeshe.
Yes.
Na wewe unasema sawa nina stress. Kwa hiyo Jumamosi nitaenda kuchekeshwa. Hiyo mi bado hujanipata huko bado. Mi yani tu itokee unfortunately ulikuwa unaongea hapa kwenye interview, umeongea kitu, wewe umejua umekiongea serious, mimi kinichekesha.
Okay. Okay. Yeah. Yes. Yeah. Okay.
Yeah.
So pamoja na kwamba hakuna anayekuvutia, but unahisi kuna kitu gani cha kipekee ambacho Tanzania kipo kwenye upande wa comedy?
Kwenye upande wa comedy.
Yes. Yaani kuna upekee tofauti na comedians wa nchi zingine.
Kwa upande wa Tanzania hatuna kitu cha pekee kwa kweli. Vitu vingi tunaiga. Comedian wengi wa Tanzania wanakopi.
Yes. Okay.
Yaani unakuta content ulishaionaga huko mzungu aliifanya, wenyewe wamekuja kuitranslate.
Nimekuja kuitrans.
Mwingine tena ndo wameenda zaidi mbali zaidi wanakopi kwa comedian wa Tanzania hapo hapo.
Yes.
Kwa hiyo hakuna yani kwa comedian wa Tanzania hatuna kitu ambacho tunaweza kusema tunajivunia hiki sasa ni cha kwetu.
Okay. Yes. Okay.
Hizi content za kushoot sijui short si wa Nigeria hao wameanza nazo.
Yeah. Yeah, of course. Walianza wa Nigeria, sahihi kabisa.
Wameanza wa Nigeria, kwa hiyo tumeiba, tumekuja tukidokoa dokoa material huku na huku, lakini hatuna kitu cha kusema kama eti utawashtua ulimwengu, hamna.
Yeah. Okay.
Stand up comedy zenyewe si zimeanza muda huko.
Yeah, kitambo sana zimeanza.
Sasa si walikuwepo Churchill huko.
Yeah, sahihi kabisa.
Yeah. Kwa
But unavyoona kwa majukwaa ya stand up comedy ambayo yapo Tanzania, unadhani kuna sehemu yanaweza yakafika kwa maana ya mafanikio ama bado watabaki pale pale, kuna vitu vinawafelisha?
kama wanaenda si watafika wanapotaka, sababu mimi sijajua wanaelekea wapi.
Kwa hiyo kufika kwao kunategemeana wanaelekea wapi.
Wapi?
Wewe unaweza ukasema hawatafika, kumbe zote washafika hivyo.
Okay. Yes.
Kwa hiyo sijajua wao wenyewe, lakini kwa upande wangu mi kwanza pia sio mfuatiliaji sana.
Okay.
Kama utakuwa umenifuatilia, mi sio mfuatiliaji sana wa hizo nini stand up comedy.
Hizo stand up comedy na nini na nini. Okay.
Hata kwenda sio mwendaji sana, ila nitaanza kwenda to support them.
Tuanze kusupport.
Yeah.
Okay, kuna baadhi ya content ambazo umezifanya, nyingine ni za kwako, umefanya na comedians wengine na zingine umeshirikishwa. Vipi zile huwa unafanya for free ama mpaka ulipo?
Mi nafanya content na mtu yeyote lakini pia kwamba mimi anilipe niliyefanya naye kwa sababu hana jina.
Yes. Yeah. Even though ana jina.
Hata kama ana jina, hamna.
Yeah.
Mi silipwi, ila inategemeana kama ni tangazo, lakini kama ni kitu content tu tunafanya tu kawaida, lakini watu wangu ambao wale ninaofanya nao wale kabisa wenyewe, I do pay them, na walipa wale wanalipwa kwa mwezi.
Okay. Okay. Cha kawaida. Yeah. Yes. Wow, unawalipa. Okay.
Kwa kila baada ya mwezi wanaingiziwa kisabaki chao.
Okay. Okay. So unadhani hao uliowashika mkono ambao unafanya nao content ni watu ambao kidogo hapo chini yako hata kwenye eneo la umaarufu. Unadhani kuna sehemu watafika ambapo umefika wewe?
Watafika, lakini tunarudi pale pale, wanataka kwenda.
Wapi?
Wewe unaweza ukasema atafika, kumbe mwenzio unavyofanya naye content ndo amefika, ndo ilikuwa future yake.
Ndo amefika. Okay.
Unaona bwana.
Yes.
Kwa wao kama kuna sehemu wanaenda, I think watafika.
Yeah.
Mtu akitaka kufika sehemu inawezekana.
Yeah.
Kwa hiyo watafika.
Okay.
Kwa kila mtu ana plan zake. I think watafika.
Okay.
Yeah.
Hakika Ruben, katika safari yoyote yenye mafanikio huwa haikosi changamoto. Changamoto huwa zinatofautiana tu. Mwingine anapitia changamoto nyepesi, mwingine ngumu. Kwenye maisha yako kiujumla, kwenye comedy na kwenye maisha ya biashara mpaka ulipofika hapa, mafanikio uliyoyapata, unadhani ni nini ambacho kilikuwa changamoto kubwa sana kwenye safari yako ambayo hutakuja kuisahau kwamba hichi kitu nisingekaa vizuri kingenirudisha nyuma?
Changamoto ambayo niwahi kupitia kwenye maisha yangu, changamoto ambayo huwa inakuwa pia ni kubwa sana, namna ya kusikiliza sauti ya Mungu.
Yes.
Kuna muda Mungu anaweza akawa anakufundisha kitu fulani au anakupitisha sehemu fulani ili uone kitu fulani, alafu wewe unakuja kutoka pale, kumbe hapa Mungu alikuwa anataka nione hiki, au kuna kitu Mungu anakuambia, akikwambia we uweke moyoni mwako, usikichukulia hatua, we umeshaenda umeshasema.
Okay. Yes. Yes. Okay. Yes.
Kuna mtu mmoja Mungu alimwambia, unaona haya masuke sijui 7 yote yatakuinamia, si ndio?
Yeah. Sahihi kabisa.
Alivyotoka pale akaenda kuambia ndugu zake, nimeenda huko nimeonyeshwa masuke 7 yananiinamia, baada ya miaka 7 nyinyi wote mtaniinamia ye. Kesho akaenda sijui mwezi na nyota vimemuinamia. Akasema, baba, nimeshaona hadi wewe utakuja kuniinamia. Alikuwa sahihi, lakini hakutakiwa kusema.
Yeah, sawa kabisa.
Yeah, kwa hiyo kuna changamoto kubwa hiyo huwa inakuwa sana kwenye masikio kusikiza saizi Mungu anasema nini.
Okay. Okay. Okay.
Yeah, kuna muda unajua, kuna muda Mungu aliwahi kuniacha sehemu fulani muda mrefu mpaka nifunzu pale nielewe kitu fulani, ndo anihamisha nipeleke hatua nyingine.
Okay. Yes. Sehemu nyingine. Yeah.
Kwa hiyo kunakuwa na changamoto mpaka uelewe somo, inakuwa ni shida.
Yes.
Na Mungu usiombe akupende, akukomalie kwamba nataka uje uwe mtu mkubwa, lakini rekebisha hii tabia.
Yeah. Yes.
We lazima akukomalie kweli kweli. Kwa huwa inakuwa shida kama hiyo, kuna muda kumsikiliza Mungu.
Okay. Okay.
Unaona Mungu aliwacha wana wa Israeli Misri utumwani miaka 400 wako utumwani.
Yeah. Yeah. Yes.
Sio kwamba alikuwa hawapendi, alikuwa anawaacha kule, lakini kuna siku anasema Mungu akawakumbuka wana wa Israeli.
Okay.
Kwa hiyo kuna muda unaweza kubaki utumwani, yani sio kwamba Mungu hakuoni, hamna, anakuacha tu hapo utulie.
Okay.
Unaweza kukaa hapo, unaweza kusema mtu unaweza kusema mtu ni changudoa, ni malaya, Mungu amemwacha hapo, wa akiba huyo.
Anakunoa. Yeah.
Ndio maana unakuta watu wengi, watumishi wengi wa Mungu wakubwa wana historia huko nyuma.
Yes. Yeah.
Kwa hiyo usijaji mtu mapema.
Okay.
Yeah.
Katika story ambazo tunapiga tangu tumeanza umekuwa ukikoti sana maandiko ya Biblia. Ni mtu ambaye ni wa kanisani sana?
Yeah, mi mtu wa kanisani pia nimesoma nini theology ya Biblia 3 years Morogoro.
Theory. Okay. Wow.
Yeah.
Sasa kwa nini ulivyopewa kile kiwanja pale Iringa, ulivyonunua hicho kiwanja, walivyokuambia kwamba ni kujenga huduma za kijamii, kwa nini usingejenga kanisa?
Hamna, unajua kujenga kanisa, kuimba gospel, vyote hivyo naviweza, lakini hizo zote ni kazi za Mungu, ni mpaka Mungu akuite.
Yeah. Yeah. Okay. Okay. Okay.
Unaweza ukawa uko karibu na Mungu lakini asikutumie kwenye kitu chochote.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo sio lazima kwa sababu nipo na Mungu ndo unione naimba au niwe mchungaji, hamna.
Okay. Okay. Kupitia content ambazo unazifanya, kama tulivyoongea kwamba nyingi zinaweza zikawa ni za mapenzi ama nini na nini, but ni mtu ambaye unaenda kanisani. Pale kanisani hakuna namna ambao wanakuchukulia negative kutokana na kazi ambayo unaifanya.
Sasa kipi ni bora, tumsikilize Mungu au tusikilize watu?
Kizuri ni kumsikiliza Mungu nadhani.
Hamna, kama Mungu akisha verify tu kuwa hiyo iko sawa, watu hata wakisema hakuna tatizo, kwa sababu inategemeana wao.
Yes. Okay, so
Unajua wao mapokeo yao, kila mtu ana namna anavyokielewa kitu.
yes.
Kuna kitu mimi nakifanya kwa sababu niko social media kwa ajili ya watu wangu wa social media.
Okay. Your social media. Yeah, man.
Yeah, kwa hiyo ni umaskini tu ndo unakufanya uone biriani kama ni chakula cha Kiislamu.
Okay.
Lakini wala ni chakula tu cha kawaida.
I say.
Sio, unajua tumefundishwa, niwe mkweli, sisi kwenye dini yetu, yani tumefundishwa Uislamu ni dini ya majini, ni jini ya masubuhana ni maimuna, huko kuna majini.
Yes, man. Yeah. Yes. Uh-huh. Yeah.
Kwa hiyo yani kile ni namna wewe ulivyofundishwa. Kwa hiyo yani tumekaa hivi, ukimwona mtu amevaa tu kanzu unamuogopa, atakurushia majini.
Ulivyofundishwa, yeah.
Kumbe hamna, ni namna tu wewe unavyokuwa umeelewa mambo.
Yeah. Kumbe hamna kitu kama hicho. Okay. Nimefurahi sana kupata wakati mzuri wa kupiga story na wewe. Nadhani wana SnS pia wamefurahi sana. Kwa kumalizia, una nini cha kuambia watu ambao wanakufuatilia kupitia mitandao yako ya kijamii? Some people hawajui kama wewe comedy haikulipi kiasi hicho, but they wish kufanya comedy na iwatoe. Lakini kuna changamoto huenda wanazipitia, hawajui wapi waanzie, wapi waende kwenye safari ya comedy, kwa sababu wanakuchukulia kama role model kwenye comedy. Japo haya yote watayafahamu kupitia SnS kwamba ni mfanya biashara, comedy haikulipi kiasi hicho. So una kipi cha kuambia watu ambao wanajitafuta?
Acha watu ambao wanajitafuta ni kwamba hata mti hauna tawi moja, hakuna bustani yenye ua moja.
Yeah. Okay. Moja.
Uwe na vitu vingi vya kufanya, usitegemee tu sanaa.
Okay.
Sanaa ndo utakuwa unalalamika sanaa ilipi hivi na hivi.
Okay.
Unakuta mtu anahangaika, yani jinsi anavyofanya sanaa yake unaona yani kabisa huyu sanaa isipomlipa anakufa na njaa.
Yes.
Kwa hiyo kutafuta vitu vingine pia vya kufanya. Kwa hiyo sio kwamba kwa sababu una kipaji, una talent, basi ukasema ufanyi shughuli nyingine, unaacha kusoma, sijui unaacha nini.
Okay. Yeah. Yes. Yes.
Wewe endelea tu kufanya vitu vyako, lakini fanya na nini? Sanaa ipo, sanaa ipo tu, kwa hiyo usipanic hivyo.
Na sana. Okay. Okay. Shukrani sana. Nimefurahi sana kuwa pamoja na wewe.
Karibu.
Mtazamaji wa SnS, ulikuwa ni wakati mzuri sana na hakika. Yeye anasema anaitwa Hakika Ruben, sema sisi tunamuita Ruben kwa tulivyozoea. Ametuambia wapi alianzia mpaka hapa alipofika maisha yake. Inawezekana ulikuwa unamjua kama comedian tu, lakini pia ni mfanyabiashara, ni mtu ambaye anajishughulisha na shughuli nyingi sana. So umemfahamu kwa wakati huu, tukutane wakati mwingine. Mimi ni Given Kashimoto, nakubali sana.